Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 8 2021, Dominika ya 18 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kutoka sura ya 16 aya ya 2 mpaka ya 4 na aya ya 12 mpaka ya 15. Mkutano mzima wa wana wa Israeli uliwanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, nao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni kwale wakakaribia, wakakifunika kituo. Na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana, kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake. Kiitikio. Akaonyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Lakini ayaamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni. Akaonyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Kiitikio. Akaonyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Akawapelekea hadi mpaka wale watakatifu, mlima ulionunua kwa mkono wake mtakatifu. Kiitikio. Akaonyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Somo la pili linatoka Waefeso sura ya 4 aya ya 17 na aya 20 mpaka ya 24. Nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo, katika ubatili wa nia zao. Basi ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, haleluya. Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haleluya. Injili inatoka Yohane sura ya 6 aya 24 mpaka 35.
Mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimfuata Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amini, amini nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mmwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tutakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, Amini, amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Injili ya Bwana. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.